Huko Yanga wao walichoamua kutangaza ni vita kwamba hakika siku ya hiyo kesho watakuwa na shughuli ambayo wataifanya pale uwanjani, na shughuli hiyo itakuwa ni kilele cha siku ya mwananchi, na naamini kile ambacho Simba wamekifanya kinawapelekea wao sasa kutafuta namna ya kuboresha sakata lao, I mean kuboresha tamasha lao ili liwe bora, liwe la kuvutia. Simba wali prove kwenye kila kitu, time management, tamasha lao limemalizika saa 4. Time management yao ilikuwa ni high class kabisa. Walijua watu wanataka kupata nini kwa muda gani. Lakini ukiachana na time management, Young Africa, Simba Sports Club wasanii wao hawakuwa na maneno mengi, waliweka ngoma. Unakumbuka tamasha moja la Young Africans aliperform Harmonize, vitu vilikuwa vingi, amevaa nguo za kisiasa na vitu kama hivyo, kila kitu akaja kuharibu mwishoni. Wamemtangaza Zuchu ndiye mwenye kazi ya kufanya ni kuwaimbisha mashabiki wa Young Africans, ni kuwapa burudani mashabiki wa Young Africans kwenye kile kilele kisichomithirika. Lakini pili, Young Africans wao wamesema kwenye tamasha lao siku hiyo kesho halitakuwa gumu kiasi hiko, ila litakuwa ni tamasha ambalo litakuwa na ulaini wa aina yake. Halitakuwa na mambo mengi, litakuwa na vitu vingi ambavyo ni laini. Na mara baada ya hapo wana shughuli ya kufanya tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. So tunasubiri kuona jinsi ambavyo hiyo siku watakavyoielekea na jinsi watakavyoiendea kuhakikisha kwamba wanaotoa burudani na kile kitu ambacho kinastahili kufanyika Mtanzania. Wacha tusubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa, na mambo yakienda vizuri, sisi bwana tutaendelea kukupa burudani na kila taarifa inayotokea kule Young Africans itakuwa inakufikia wewe Mtanzania. Kikubwa zaidi, subscribe, comment, like na kushare ili wa kwanza kupata taarifa. Asante, bye bye.